Asante sana, asante sana. Ndiyo, na mimi ndio maana nimekuja kumpa tafu kijana wangu, na nikamwambia ninakuja, nataka ucheze mpira safi, kwa sababu wazo ulilolianzisha na mwenzako Alikiba ni wazo zuri, lakini lisiishie Dar es Salaam tu, mwende Mbeya, mwende Dodoma makao makuu, mwende Mwanza, mwende Arusha, ili na wenyewe waende wakaone vipaji vilivyochanganyika vya zamani na vya sasa. Yaani naona uchungu sana, kama vile nikaingie mwenyewe na mimi nikaonyesha kipaji changu cha zamani nilivyokuwa nacheza mpira.
Kumekuwa na wazazi ambao wanawanyima watoto wao haki ya kucheza mpira wakiamini ya kwamba mpira labda haulipi, haufanye nini. Wewe una neno gani kwa wazazi ambao wako mikoani ambao wao hawajui thamani ya soka, hasa kwa mzazi kama ambao unafurahia kumwona mtoto wako anacheza soka la Ulaya?
Mtu asikuongopee bwana, mpira unalipa sana, lakini tu kama na wewe kama hui katika maadili ya mpira utaona mpira haulipi, lakini mpira unalipa sana kama una akili na mpira wenyewe pamoja na akili yako wewe mwenyewe. Mpira unalipa kweli. Vijana wajitahidi tu kufuata maadili ya mpira na wenyewe waje kuwa kama Mbwana Samatta au Msuva na nini. Wasikate tamaa, wajitahidi kucheza mpira kwa nidhamu na kwa maelekezo ya walimu, watakuja kuwa wazuri na mpira unalipa. Bila kupendelea kitimu, timu ya Alikiba nzuri kuliko ya Mbwana, lakini maarifa mengi yako kwa timu ya Mbwana kuliko Alikiba, lakini kitimu timu ya Alikiba nzuri kuliko ya Mbwana.
Neno lako kwa serikali kwa michuano hii, serikali endelee kutuunga mkono au watusaidie?
Nilikuwa naongea na waziri pale Mheshimiwa Dr. Mwakyembe, nikimwambia kwamba mimi nilikuwa kiongozi wa mpira katika nchi hii. Kwa hivyo ni kweli tunatakiwa tuwe na nini na ari ya kuweza kuongoza michezo katika Tanzania ili nchi yetu iende mbali, tusiwe tunaporomoka kila siku kwa kuambiwa tunashuka katika viwango vya FIFA.